Kiingilio tumejaribu kukiweka cha chini ili kila mtu aweze kuafford. Tumeweka shilingi 10,000. Na kwa nini tumeita Kusi Night na kwa nini tumeiweka Dar Live Mbagala Temeke? Kwanza tunaamini kabisa ukizungumzia kumbi za burudani Tanzania, Dar Live ni ukumbi mzuri na una nafasi kubwa. Kwa takwimu nilopata kwa meneja hapa jana, ameniambia inaweza kuingia watu 10,000, sio shilingi 10,000.
Yeah, kwa wastani huo.
Wastani watu 10,000. So unaona kabisa kuwa watu 10,000 ni wengi, wanaweza wakawepo pale wakapata burudani na wakatosheka, na sisi tukatosheka vizuri kwamba okay, nimewaburudisha watu wa Dar es Salaam. Watu 10,000 ni wengi sana. So tumeweka kiingilio shilingi 10,000 ambacho kila Mtanzania wa kawaida anaweza kuafford kulipia. Yeah. Na tumeita Kusi Night kwa sababu mimi ni mtu kutoka, nimetoka kusini. Nimezaliwa kusini, nimekulia kusini, nimesoma shule ya msingi na sekondari kusini, nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha na vitu vingine. Ila naamini kwamba watu wengi wa kusini, sisi tukitoka mikoani kwetu tukifika hapa Dar es Salaam, asilimia kubwa sana huwa tunafikiaga Temeke, hususan Mbagala. Kwa mimi naamini Mbagala au Temeke kuna ndugu zangu wa kusini wengi sana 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 sana. So hiyo ndio kigezo ambacho kimetufanya tuiite show Kusi Night, lakini pia tuifanye Mbagala Zakhem katika ukumbi wa Dar Live. Lakini pia ukizungumzia Dar Live, mimi nina history na Dar Live sana. Naweza nikasema kama ndo nyumbani kwangu nilipozaliwa au nilipotokea pale, kwa sababu for the first time nakutana na Diamond na meet naye ilikuwa ni Dar Live. Tukutana pale mara ya kwanza tunaonana ilikuwa ni Dar Live. Baada ya kuzungumza katika WhatsApp, tukutana mara ya kwanza tunakutana ilikuwa ni Dar Live. Alikuwa na show, alikuwa anafanya show ya Wafalme pale, alikuwa anafanya Diamond pamoja na Mzee Yusuf baada ya kushinda tuzo za Channel O mwaka 2015. So akaniambia basi mimi nitakupa na show tukutane Dar Live. So nikafika Dar Live, nimefika Dar Live jamaa ka Diamond akaniombea pale bwana kwa DJ na msanii ambaye alikuwa anaendesha shughuli nzima. Akaniambia bwana huyu ni msanii, nilikuwa naomba kabla ya mimi kuperform aanze yeye. So jamaa kabla Diamond haja perform akanitambulisha, akaniintroduce kwa watu wa Dar Live, wakanipokea vizuri sana. Ile shangwe tu kwa sababu Simba kasema ile kwamba bwana kabla Diamond kaomba kabla yeye haja perform aanze huyu. Iliibuka shangwe. So watu wa Dar Live walinipa energy ya kunifanya nifanye show vizuri. Alipofika Diamond akaniuliza vipi umeperform, nikamwambia yani, nikamwonyesha na clip. Baada ya kuona clip akaona kumbe dogo sio kuimba, atataka kuperform yuko vizuri. Watu wanamshangilia, watu wanampenda. So ikapelekea chachu mpaka kunisign katika WCB Wasafi. So kwa namna moja ama nyingine watu wa Temeke au watu wa Dar Live wana mchango mkubwa sana katika muziki wa Harmonize pia. So ninavyoenda Dar Live itakuwa na, yani kwa namna moja ama nyingine nitakuwa na vitu vingi sana vya kukumbuka, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza ambayo niliona dalili au matumaini ya safari yangu ya muziki pale Dar Live. Na nilikuwa na wish siku moja niende nikarudishe fadhila za watu wa pale, watu wa Temeke au watu wa Dar Live. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye baraka, akaniambia nisubiri. Nadhani sasa hivi wakati sahihi umefika wa kwenda kulipa zile fadhila za pale Dar Live.